Hilal ikiwa ni klabu miongoni mwa klabu za kuangalia, lakini baada ya kuingia ikawa ni klabu miongoni mwa klabu tishio ukanda wetu. Kwa hiyo kwangu mimi ni fahari kuwa na mwalimu kama kocha Ibenge.
Kabisa.
Lakini jambo kubwa ambalo analo nafikiri ni kwa sababu ni father figure, ni baba, ni mshua.
Yes.
Ukiwa na mwalimu ana umbo langu mimi, umri wangu mimi, of course tunatakiwa tuheshimu taaluma, eh.
Lakini kama muonekano fulani hivi.
Tuheshimu taaluma, lakini muonekano unakuponza kwa, yani naweza kumuelewesha vipi Himid Mao kwamba Himidi unatakiwa iwe huku, hebu twende huku diagonal, umeelewa?
Leo umezingua.
Kwa hiyo ukiwa na mwalimu kama Ibenge father figure, nilipenda statement yake ya kwanza siku ameingia kambini, aliwaambia wachezaji wake kwamba kila mchezo tunaocheza, hata mchezo wa kirafiki, ni mechi kweli.
Okay.
Chochote ambacho ungekitoa ukicheza mechi ya finali, let's say ya Champions League ama ya Confederation Cup, ndio ambacho unatakiwa ukitoe ukicheza na KVZ mechi ya kirafiki, kwa sababu itakujenga kwamba umetengenezwa na umezaliwa kushinda.
Yeah.
Ndio kitu ambacho kimekuwa kitengenezwa, na mara nyingi amekuwa akizungumza na wachezaji kwa namna hiyo. Nimeiona determination yake binafsi kama binadamu mwingine tu pembeni, na uzuri nimepata bahati ya kusoma project ambayo alikuja nayo kiasi cha kuafikiana na club, kwa sababu yeye ndo alileta proposal ya kwamba sasa kwa sababu mmenitaka mimi kwenye club yenu, nafikiria ili tuitengeneze klabu tunatakiwa tuwe kwenye mlengo huu.
Okay.
Klabu ikajaribu kufanya marekebisho na yeye machache, na yeye akafanya marekebisho machache, mwisho wa siku ikawa ni kitu ambacho kimekubalika.
Yeah.
Here we are. Kwa hiyo tumeanza kutengeneza timu, tuko vizuri.
Okay.
Wachezaji aliowaleta mwalimu kwa kumshirikisha mwalimu wameclick na wanaendelea kufanya vizuri. Na huu ni ushauri wa bure. Huu ni ushauri wa usipige hela ya klabu.
Wa bure.
Usipige hela ya klabu, usilete udalali.
Usilete udalali.
Ukitaka kupata kitu kizuri, mshirikishe mwalimu kwenye usajili. Kwa mfano,
Sasa ushauri unamshauri nani Ibwe?
ndio natoa ushauri wote watu wa 92.1 vijana wa mwaka wa mbele.
Ushauri wa bure. Ushauri ni wa bure.
Pengine wanahusu TRA.
Wao nao wamo humo.
Ah, sisi ndio ushauri wa bure.
Timu anasajili bosi, huwezi kufanikiwa.
Ila ushauri ni wa bure kwa yoyote
Ushauri wa bure kabisa.
Ushauri ni wa bure kwa yoyote ambaye itauma.
anayesikiliza.
Ushauri ni kama sadaka.
Sawa sawa.
Yeah.
Kupokea ulazimishwe.
Akisajili asajili mwalimu na benchi lake la ufundi, kwa sababu anajua project yake inataka nini, ata utilize vipi na itawafaa kwa kiasi gani. Just that.
Okay. Hashim, wewe ni mwanahabari mwenzetu. Tuna maswali mengi sana lakini hili swali ni kuhusiana na jinsi ambavyo Azam sasa hivi wanakuelekea kwamba inawezekana wakafuzu kuingia hatua ya makundi.
Yeah.
Wewe kipindi ukiwa mwanahabari kama sisi na mpaka sasa hivi upo, kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unaviona Azam inafeli uwanjani au hata katika issue ya management mpaka inashindwa kufanya vizuri kwenye upande mzima wa kimataifa licha ya kwamba ina wachezaji bora na wachezaji hao wengine wamewezesha timu kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, wengine wameifanya timu imeshika kwenye top 3 kwa muda mrefu, lakini walikuwa wanashindwa kufanya vizuri kimataifa. Ulikuwa unaona kitu gani na mpaka sasa hivi unaona ni kitu gani ambacho kimebadilika?
Okay, sasa nitalijibu technically.
Yes. Hakuna shida, hakuna shida.
Kiufundi. Kwangu mimi nikiwa mwanahabari, nadhani Azam Football Club haina pressure. People are just comfortable. Hakuna mtu ambaye anawadai kitu. Hakuna mtu ambaye analalamika na Azam Football Club, na nafikiri ni kwa sababu pengine ya urasimu wa hizi club zingine mbili ambazo zimekita mizizi, lakini kwangu mimi ilikuwa inakosekana hiyo hamasa ya kwamba nyinyi vipi, inawezekanaje? Toa viongozi, fukuza wachezaji, hatutaki. Si umeona scenario ya juzi kwamba watu wanashinda lakini pira ilipigiki, watu wakasema hatutaki. Hey, kwa sababu ni kwamba wanapewa option mbili, tule kachumbari peke yake au pilau.
Sasa pilau kachumbari bila pilau?
Sasa bora usukume pilau peke yake kwa sababu futa kidogo ita, umeelewa? Haki kachumbari peke yake chukuchuku vipi? Ndio kitu ambacho kilikuwa kinakosekana.
Kweli hiyo kazi.
Nikiwa kama miongoni mwa watu ambao wako ndani naiona pressure.
Yeah.
Sasa hivi mashabiki wetu wamekuwa wakorofi kidogo. Kuna kitu ambacho mimi sijawahi kuambia, lakini sidhani kama nimewahi kusema. Ila kuna mchezo, sitaki kutaja timu kwa sababu inaweza ikawa haijakaa vizuri, lakini tumewahi kupoteza sisi mechi Chamazi. Tulitoka wote pale saa 7 usiku. Ndiko ambako niliona klabu yetu imebadilika rasmi, kwa sababu mashabiki walizuia milango yote, wakasema sisi tunataka viongozi.
Tubishane na viongozi hapa.
Ilikuwa msimu gani hiyo?
Ilikuwa ni msimu ule ambao alikuwa Yusuf Dabo.
Okay.
Oh, okay.
Umeelewa sijui? From there onwards timu ilikuwa determined. Unaona wachezaji wanapambana mpaka jasho la mwisho, viongozi, kila mtu anajaribu kushika nafasi yake. Huyu kiongozi sasa, kuna mtu atakuuliza kiongozi anacheza role gani kwenye kuipa timu ushindi?
Yeah.
Viongozi, kuna wachezaji mnatakiwa muwashikilie. People have to be paid on time. Umenielewa? Wachezaji wameahidiwa bonus kabla ya mchezo, mchezo ukimalizika wapewe bonus zao. Kuna watu wanapewa bonus tarehe 45. Hutegemei kwamba wanaweza wakapata matokeo mazuri.
Yeah.
Lakini kwetu sisi viongozi walisimama kama viongozi, wakaamua twendeni, wachezaji wakaamua jamani, sasa ujinga basi. Kama mtu anataka kuwa na sisi, tukubaliane safari yetu ni kwenda kwenye mafanikio. Ndio kitu ambacho tuliamua kukifanya.
Kabisa.
Good enough ni kwamba tulimaliza nafasi ya pili tukapata qualification ya CAF Champions League. Haikuwa bahati mbele ya APR baada ya ushindi wa mechi ya hapa, mechi ya kule tukapasuka mbili.
Yeah, kabisa, kabisa.
Tumerudi tukajitafuta tena. Mwalimu tulienda naye kwenye mechi ile ndio huyo tulianza naye msimu, ghafla kaja mwalimu mwingine, mipango ikawa shagala bagala, tumemaliza nafasi ya tatu kwa nginja nginja.
Yeah.
Tukasema poa, tuko Confederation Cup ambayo ndio hii, tayari tumetanguliza mguu mmoja kwenda hatua ya makundi na tuna mwalimu mwingine kocha Ibenge ambaye tulianza naye pre-season. We are very good.
Yeah.
Lakini ukiniuliza kama mwanahabari nitakwambia pressure ndani ya Azam Football Club haikuwapo. Ukiniuliza kama staff sasa hivi nitakwambia cha moto tunakiona huko mbele tunaenda.
Ah. Changamoto. Okay. So kabla Ashraf hajauliza swali lake, labda tu kwenye addition au follow up question kuhusiana na hicho ambacho umekijibu. Kuna watu wanasema kwamba Azam ni kuna hicho kwenye hiyo pressure kwamba haikuwepo, ni kwamba wachezaji wa Azam wanapata kila kitu, yani wao watakachokihitaji wanakipata. That's why ukiongeza na hicho ambacho unasema kwamba hakukuwa na pressure, alafu nyinyi mnapata kila kitu, ni kama watu fulani hivyo wakishua. So mwisho wa siku ni kama ile jitihada inakuwa iko chini sana. So kwa kuongeza, labda unaweza ukasema kama hicho kilikuwepo, lakini je, sasa hivi kimekoseka, hakipo, ndo maana Azam inafanya hivi?
No, pressure ipo. Unajua bahati mbaya sana ni kwamba viongozi wetu sisi wengi ni watu waungwana sana, wapole sana. Hata wamiliki wetu wa timu sisi ni watu wapole sana. Ikiwa bahati mbaya mmepoteza mchezo, watawaambia ah, bwana ni matokeo tu, lakini umenelewa sijui. Wana hiyo hikma kwa sababu ni watu ambao wanaamini kwamba ukimfariji mtu leo kutokana na changamoto ambayo imemtokea, huenda ikawa ni sababu ya yeye kuwa vizuri kesho. Lakini sina hakika sana na wachezaji walikuwa wanaipokeaje, ndio maana jambo likawa haliko vile. This time around wameambiwa bwana wazee, hiyo ambapo mlipofanya panatosha, tuachie sisi hapa.
Okay.
Okay, Hashim, watu wanaamini kwamba Azam ni moja kati ya timu ambayo inastahili kushinda ubingwa,
Ashraf, una swali?
Definitely.
na tukiangalia katika zile timu tatu ambazo mara nyingi huwa zinawania ubingwa, unaona Azam wana kila kitu. Tena wakati mwingine kuna vitu vinakuwa wako juu Azam kuliko hivi vilabu vingine, ukiacha issue ya ukongwe tu. Lakini perception za watu walikuwa wanazungumza kwamba wakati mwingine kinachoifelisha Azam kupata ubingwa ni favor ambayo wanapata hivi vilabu viwili vikubwa. Kuna favor fulani ambayo inapatikana, ikiwemo wakati mwingine kuna maamuzi yanafanyika kwa waamuzi, hayo makosa huyaoni kwa Azam, pia wanakuwa wanufaika wakubwa. Nataka uniambie wewe, nyinyi kama Azam mnaamini kwamba kuna pressure, yani I mean kwamba kuna favor inapatikana wakati mwingine ambayo inasababisha nyinyi kutochukua ubingwa, au nyinyi wenyewe mnashindwa kuchukua ubingwa kutokana na washindi wenu, washindani wenu wanawashinda kwenye pitch?
Kuanzia hata kwenye bodi ya ligi tu huko.
Inawezekana, sina hakika sana na kwamba kuna favor, sina hakika sana. Lakini mimi binafsi niliwahi kusema na nukuu maneno yangu mwenyewe, ikitokea siku tukaenda njia kama wanayokwenda wenzetu, sisi tunakuwa mabingwa miaka 10 mfululizo bila kupoteza mechi.
Kwa
Wenzenu wanaenda njia gani?
Ndo sasa ndo yani mimi mwenyewe niko kwenye kutafuta hiyo njia.
nini msiende?
No. Nisikilize, ngoja.
Kwani?
Ligi ni moja ambayo mnashiriki, si ndio?
Ndio.
Tunaamini kwamba marathon ni moja wote kutafuta alama tatu.
Sahihi.
Sasa kama umefikia hatua ya kuwaza kwamba kuna watu njia wanapita nyingine ambayo inakuja kupelekea kupita ubingwa, manake hawapiti kwenye hii njia ambayo watu wengine mnapita. Kwa namna ambavyo unafikiria, fair comment, wanapita njia gani? Au ni favor ambayo watu wanaifikiria?
Na 2013
Hiyo
Au nyinyi ndio mlipita hiyo njia ya mwaka ambao
14 mlipita njia gani?
favor hapana.
mlichukua ubingwa?
Sisi tulipita kwenye njia wakati watu kidogo wana uhakika na jambo ambalo wanaenda kulifanya. Na kuna baadhi ya watu ambao sina hakika sana na ambacho nataka kukizungumza. I would like to keep it that way, lakini Sisi ni threat kwa klabu nyingi sana hapa Tanzania.
Ni tishio.
Sababu yani sisi ni tishio kwa klabu nyingi hapa Tanzania na